Mteja amesema, "Hii ni ghali sana." Je, unajibu nini? Shikamana partner. Leo nitakufunua njia nne rahisi za kugeuza pingamizi hii kuwa mauzo, bila kukataza au kudanganya. Jibu la kwanza: sawa, naweza kukuuliza kwa nini? Naweza kujuza kwa nini unahisi hivyo? Je, ni kuhusu bei au thamani? Pata taarifa, labda mteja hajaelewa faida za bidhaa. Onyesha unamjali, ujasiri wake ni muhimu. Usiogope kuuliza, maswali ni silaha yako ya kufungua mawazo. Jibu la pili: bei ni kama ulimi, thamani ni kinywa. Naelewa bei inaweza kuonekana juu, lakini thamani yake ni. Eleza faida mbili hadi tatu kuu. Hii mikate ina vitamini 10 za afya, itakulinda kwa miaka. Huduma hii itakupa muda wa kufanya mambo mengine. Wateja wanunua faida, si bei. Jibu la tatu: nakubali, lakini nina suluhisho. Nakubali hiyo bei haifai budget yako. Je, ningekuonyesha njia nyingine? Kuna version ya kuanzia kwa X. Unaweza kulipa kwa miezi 6 bila riba. Usiruhusu mteja aondoke bila chaguo. Jibu la nne: wengine walisema vivyo hivyo, hata wao walinunua. Watu wengi walisema hivyo kwanza, lakini baada ya kuitumia waliomba zaidi. Watu 92% wamerudi kwa sababu ya ubora. Watu wanaamini ushahidi wa wenzao zaidi ya maneno yako. Kumbuka, ni ghali sio kukataa, ni fursa ya kumfahamisha mteja. Tumia mbinu hizi na utaona mauzo yanavyoongezeka. Kama video hii imekusaidia, bonyeza like, share na mfanyabiashara mwenzako. Subscribe kwa mbinu zaidi za kufanikisha mauzo.